Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu hii ya Macheo TV47 ama Macheo ya TV47, nikichukua zamu kutoka kwa mwenzangu Sudais Oladipo ambaye alikuwa akichanganua na kuchambua mambo ya kisiasa, haswa mambo ya ufisadi. Basi tuje upande huu wakati huu wa ari na ukakamavu. Naam, nyakati nyingi sisi kama binadamu tunapoteleza tunahitaji jamii kutuinua au kutunasua kutoka kwa mitego ambayo tutakuwa tumejipata tumeingilia. Lakini hata hivyo itahitaji ukakamavu wa hali ya juu kujinasua au kupona, haswa tukiongea juu ya mateka ya mambo ya ulevi. Leo hii katika studio yetu tunaye mmoja ambaye alipona, alikuwa mateka wa ulevi, lakini leo sasa hivi amepona kabisa. Anaitwa Njuguna Kamau. Karibu sana Bwana Njuguna Kamau.
Shukran.
Unakaa ni kama ulipona kabisa, na tena leo naona ni kama ulikunywa maji ama labda maji ya machungwa, chai kabla hujakuja studioni.
Mabadiliko.
Mabadiliko, sivyo? Na ni mema kabisa.
Mema kabisa.
Labda ujitambulishe tu kwa majina, ulikotoka, wewe ni mzaliwa wa wapi, historia yako kiufupi tu.
Naitwa John Kamau Njuguna. Mimi ni mzaliwa wa Molo Sub County, Nakuru County. Nimesoma shule ya msingi Molo Academy. Baadaye nikaenda shule ya upili Koelel High School na baadaye nikahitimu nikaingia Jomo Kenyatta University.
Ulijiunga na chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University.
Yeah.
Ningependa kuuliza, tunajua kwamba uraibu wa pombe huanza pale katika chuo kikuu. Je, uraibu wako na pombe ulianzia wapi? Pale chuo kikuu ama ulipotoka ukaanza sasa kujikimu na kupata mapato katika ile uwanja yako?
Addiction is a swift thief. Ni mwizi ambaye anakuiba taratibu. Wakati mwingine hata hujui kwamba ushaingia kwenye uraibu wa pombe. Nilianza mwaka wa 2004 nikiwa Koelel High School. Katika ile hali ya peer pressure, influence na kutaka kuhusika kwenye kundi fulani. So tulikuwa tuna sneak shule, tunaenda kule mitaani, tunanunua. Kipindi kile kulikuwa na pombe za sachet. Kwa hiyo tulikuwa tukishavuka ua, tukiruka ua, tunaenda kule mitaani.
Zile zilikuwa zinaitwa keg. Zilikuwa zikipatikana sacheti ya shilingi 10 hivi.
Ilikuwa Sapphire, vodka.
Oh, Sapphire na vodka shilingi 10, shilingi 15 hivi.
Hizo tulikuwa tunazipata sana kule mitaani. Unapiga kule alafu unabeba zingine stock shule.
Kwa hivyo ilikuwa ni vijana ambao walikuwa wamekuja pamoja, wakaona kama uraibu huu ulikuwa unafanya wahisi ni wema zaidi ama ni vijana zaidi.
Na kutambulika.
Wametambulika.
Unatambulika sana na pia jamaa wanakaa kama vile wanakuogopa. Kuna heshima fulani. Lakini tabia hiyo iliendelea ikaendelea ikaendelea mpaka nikamaliza high school. Shida kubwa ilikuwa wakati umemaliza high school, freedom inakuwa sasa una freedom kidogo kwa wingi kwa sababu umeingia chuo kikuu hakuna mtu anayekufuatilia.
Pale unaishi peke yako.
Unaishi peke yako, unajitegemea,
Unajitegemea na pesa kidogo ambayo HELB itakuwa imekupa.
Itakuwa imekupa. Kwa hiyo una hela mfukoni na ushajifunza tabia fulani. Kwa hiyo ikawa sasa nimeanza kunywa pombe kihalali kabisa.
Wakati huu ulikuwa umetambua kama umekuwa mateka, uko kwenye mtego, ama ulikuwa unahisi ni kama uraibu tu wa wastani wa kawaida?
Inaanza kama starehe. Ilikuwa starehe nzuri kabisa. Alafu kipindi kile David Mwiraria ambaye alikuwa waziri wa fedha alikuwa kaibua nini? Keg ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 15, ile kikombe kama ya quarter liter. Ilikuwa shilingi 15. Alafu jug ilikuwa shilingi 50 na kulikuwa na kikombe kingine kikubwa kubwa kidogo kama cha nusu lita hivi shilingi 25. Kwa hivyo pombe ikawa sasa ni very affordable. Kila mtu anaweza akajinunulia.
Labda hata kushinda chakula sasa.
Kuliko hata chakula. Na ikatupa uwepesi wa kuingia kwenye uraibu. So it was very easy. Tukakunywa pombe sana mpaka kipindi fulani nakumbuka wakati niko third year nikapata kazi kidogo katika kampuni moja ya security around Thika. Na nikawa na perform vizuri sana mwezi wa kwanza na wa pili. Lakini miezi iliyofuatia minne, kwa sababu nilifutwa baada ya miezi 6, nikawa kazi imenilemea.
Kwa vile ulikuwa ukikunywa sasa kwa uzito.
Unakunywa kwa uzito, kwanza una hela ya mshahara na una nafasi.
Na unakuwa na freedom.
Na je, wakati huu ukiwa shuleni masomo yako yaliathirika kwa kiwango fulani?
Yalidhirika sana mwaka wa kwanza na wa pili, kwa sababu mnaenda kunywa vijana wengi. Siku ya pili yake darasa huingii, mawazo pia yameondoka, kwa sababu Jumatatu unawaza kuhusu Ijumaa. Siku hiyo ndio tulikuwa tumeanza kufikiria maneno ya Friday, Friday, Friday.
Yakifika tena mawazo yamepotea.
Ikifika Friday, aha. Na ikakuwa sasa Jumatatu ama Jumanne unapanga maneno ya Ijumaa.
Lakini tena kuna hii hali ambapo vijana wanakunywa Friday, Ijumaa, kisha wamelewa chakari hadi Monday, Jumatatu ikifika tena lazima wakunywe kiwango fulani ndipo wafungue macho tena, wanaita kutoa lock.
Kizimua. Kuzimua. Kuzimua sasa inatokea ukishakuwa dependent. Yaani mwili wako hauwezi ukafanya kazi bila kuwa na kiwango fulani cha yeah, you have developed a new norm.
Cha pombe.
Yaani mwili wako sio wa kawaida tena. Ili uwe wa kawaida lazima uwe na kiwango fulani cha pombe ili uweze kuperform katika hali ya kawaida.
Na kuna tabia zingine labda pale shuleni ambazo labda mlijiingiza nazo sasa kulingana na hali yenu sasa ya ulevi?
Lazima kungekuwapo kwa sababu nilijifunza pia kuvuta tobacco kwenye pua. Wengine waliingia kwenye bangi. Katika ile hali kuna watu ambao walikuja kujaribu, walikuja kuexperiment kule university. Kwa hiyo unajaribu kama tuseme magari kama manne, barabara kama nne. Unajaribu bangi, sigara, pombe, madawa zile prescription drugs, zile za kumeza. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ni ipi ambayo itakufaa.
Kwa hivyo pombe ilikuwa ni kama kifunguo, inafungua mlango, sasa unaanza kujaribu tena uraibu zingine na mihadarati inakuja kuingia pale ndani.
Pombe ilikuwa kama kifunguo. Kuna mtu kanywa pombe katapika sana, kaiacha kaingia kwenye bangi. Kuna mtu kavuta bangi kaona kama vile manini ule kilevi hakikufikia kiwango alichokuwa anataka, kachanganya na pombe, kachanganya na sigara, kachanganya kitu kingine. Kuna watu ambao walikuwa wanaendesha mambo yote kwa pamoja, kuna ambao walichagua laini moja. Lakini kila kitu kilikuwa na madhara yake. Yeah.
Kila mmoja na madhara yake. Na pale hata pale ambapo sasa unapoteza kazi yako hii ambayo umepata pale Thika, bado hujaona kama unakuwa mateka polepole?
Kila mmoja na madhara yake. Kitu ambacho kinakusumbua sana ni aibu. Aibu inakuwa kwa wingi sana. Dealing with shame is very very hard. Kwa hiyo wakati mwingi utakaa umelala, unarudi shule, baadaye nika graduate, nikarudi kijijini kwa sababu sasa nimeshindwa kujimudu. Maisha ya Nairobi imekuwa magumu, umefutwa kazi, nikarudi kijijini. Simwambii mama kwamba nilifutwa kazi. Nisha graduate, mama akaja akathibitisha, akaona kweli nimepata honors, katulia.
Naona ulipata tu ile mzuri, haukupata ile ya chini, ile ya kuaibisha zaidi.
Nilipata second class honors upper division. Na wakati nimerudi nyumbani, mtu mmoja ambaye alikuwa ananifahamu kanisaidia nikapata kazi nyingine Tanzania kama sales manager. Kwa hiyo tena kuingia Tanzania hali ikawa ni mbovu sana, kwa sababu mshahara mkubwa, pombe bei rahisi,
Starehe zikaendelea, pesa sasa ikiwa kwa wingi.
starehe zikaendelea kama kawaida, pesa ikiwa kwa wingi. Kulikuwa na ule mshtuko. Alafu sasa Tanzania kuna Masai wengi, kwa hiyo kupata ugoro ikawa ni
Ugoro sasa ndo ile mihadarati ile ya kuvuta sasa.
ile tobacco, kuna ile ya kuvuta sasa, kuna ile special ambayo imelainishwa kabisa. Lakini ikawa sasa nikinywa pombe bila hiyo silewi.
Na nia yako ni kulewa. Unataka kabisa ulewe ndivyo usikie ni kama uko sawa kinafsi.
Aha, sawa sawa. Sasa ile nilikuwa navuta nikiwa nyumbani. Nikisha kunywa pombe yangu, nikifika nyumbani, kwa sababu ile inakuzima kama taa. Ile nataka uvutie pembeni tu kwa kitanda tu ta.
Uzimike. Na raha yake ndio hiyo kwako wakati huo.
Uzimike. Haya, wakati huo sasa kipindi kile mambo yashabadilika. Sasa hunywi pombe kwa starehe, unakunywa sasa kama dawa.
Kwa vile mwili wako unahitaji pombe
Unahitaji. Na asubuhi nikifika, kabla sijaingia ofisini, kitu cha kwanza nisimame mahali kule kulikuwa na sachet, huku zilikuwa zimebaniwa, kule zilikuwepo bado. Bei yake rahisi sana, shilingi 25.
ya Kenya hii.
Tulikuwa zita kiroba ama kagunia. Sisi Wakenya tulikuwa zita kagunia. Kwa hivyo lazima nitafute mahali kwanza nipige kagunia ili niingie ofisini. Sasa tatizo, unanuka pombe,
Na usipofanya hivyo, je, nini inatendeka?
kichwa kinauma, unapoteza mpaka focus, hata masikio husikii chochote, hata kazi yenyewe huiwezi. Na ikawa sasa asubuhi unanuka pombe sana. Sasa mimi nilikuwa msimamizi wa masoko, kuna jamaa wako chini yangu. Wakawa mpaka sasa wamebadilika, wamebadilisha mfumo, wamebadilisha mpaka jina langu sasa waniite meneja masoko, wakaanza kuniita mlevi mbwa.
Kwa vile sasa madharau imeingilia pale, hawana heshima kwako tena.
Madhara yameingilia pale, hawana heshima. Na kama nilivyokuambia kwanza, The issue here now is dealing with shame. Ushakunywa, unanuka pombe ofisini, kwa hivyo ukiingia lazima ujifungie kwa ofisi yako.
Naona mara nyingi watu ambao wako na hali kama hii, hata kuoga, mavazi, usafi inakuwa sasa ni shida.
Una sweat hiyo pombe. Kwa sababu kwanza muda haupo. Kwanza ule unajua sasa wakati naanza kazi nilikuwa ule jamaa ambaye ananyoosha shati, suruali imenyoka pasi kabisa.
Imenyoka pasi kabisa, twa.
Kwa hiyo sasa ule muda wa kuamka unakuwa ni rush hour. Kwa sababu muda mwingi unapotelea kwenye bar. Kumbuka kwanza, ili nifikie hapo ninachelewa ofisini na ninawahi kutoka. Natoka mapema kidogo. Kwa hivyo muda wa kazi umepungua.
Umepunguza
Kwa sababu sasa tunagawana kazi na bar. Kwa hivyo hakuna wakati wa kufuafua, kufanya fanya nini. Kuna kipindi unapata mpaka unanunua t-shirt ya bei rahisi ya kuvaa kesho. Hutaki kujua kama itafuliwa itafanya nini, unavaa kesho uone.
kwa vile huna wakati wa kufua.
Huna wakati wa kufua.
Na sasa inamaanisha kwamba hata mawazo ya kawaida ya kijana wa kawaida ambaye amepata kazi, mawazo ya kuwa na mpenzi, kuoa, kuwa na familia, si mawazo ambayo labda utakuwa na wakati huo.
Hautakuwa na mawazo kama yale. Addiction inakubeba, unakuwa yani umewekwa kwenye kona. Sasa unaona kwanza, kitu cha kwanza wale jamaa wameanza kuniita mlevi mbwa. Kwa hivyo sasa wamekubandika jina kulingana na tabia yako sasa. Kosa kubwa ilikuwa kukubali lile jina. Si wanajua ni mimi ni mlevi. Kwa hiyo sasa una sink.
Na uko sawa nayo, si madharau tena, ni hali yako.
Sio madharau tena, ushazoea. Kwa hiyo unakunywa kipindi kile sasa unakunywa ili uzoee yale majina. Na nikadumbukia sana kwanza sasa mpaka sasa kama siku moja nakumbuka, yani mambo ya aibu yanakuwa sasa ni mengi. Nimevaa suruali nyeupe kama hii. Tubako kule unajua inafungwa kwenye karatasi. Nimeweka kwenye mfuko wangu. Maji kidogo amenimwagikia. Ile haina adabu.
Alama hapo ya tumbako, uchafu wake.
Alama hapa inachuruzika kwenye suruali. Ala. Kidogo tena, kwani jamaa kumbe Masai.
Na pale hujapata wenzako, ni uraibu wako tu, starehe zako wenyewe, ni mtego wako tu.
Ni mtego wangu tu.
Pale ambapo sasa ni heshima umekosewa, aibu zinaongezeka,
Aibu zinaongezeka. Kama siku moja nakumbuka nilipiga chafi ofisini, nikachafua makaratasi yote.
chafya tu,
Chafya tu, si umevuta tumbako chafya. Kwa hiyo aibu tena zinaongezeka sasa, unashinda sasa ufanyeje? Inabidi utoke ukapiga kale kagunia.
ndivyo usahau tena hii aibu.
Ni usahau tena hii aibu. Unajua sasa jamaa kule wakishafikia kukuita mlevi mbwa, ina maana unalala kokote, unajisaidia kokote, yani huna focus.
Umejipoteza nafsi yako,
Umejipoteza nafsi yako. Kwa hivyo ule ubinadamu unatoka.
wanaona mnyama ambaye hajielewi.
Self esteem imeshuka. Yaani hujielewi pia wewe mwenyewe. Wakakuuliza matatizo yako wewe mwenyewe huelewi.
Huyaelewi. Na mambo haya yote yalianzia tu pale shule ya upili ulipokuwa ukijaribu tu kijana wa kawaida, uraibu na starehe,
Huelewi hata kidogo. Ni mnyororo, ni relay, ni relay. Kitu kimoja kikaenda
kikafungulia mlango kitu kingine, ukajipata uko kwenye mtego.
kingine taratibu. Taratibu. Sasa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya nikafahamiana na Wakenya kadhaa. Kwa hiyo wakawa wana baa moja kule mjini kati walikuwa wanaita Mauaini. Kwa hiyo kule Wakenya walikuwa wanakutana sana. Kwa vile sikuwa nimejiharibu sana, niliweza kuingiliana nao. Na sasa ikawa ukienda kule kama wewe ni Mkenya nini nini, mkishaongea lugha za Kikenya, ikawa sasa pombe kule ni kama iko free kwa sababu Wakenya wananunuliana sana. Kwa hivyo ile ikazidisha ile hali ya uraibu. Na sasa wacha nikwambie, pombe ina madhara mengi kwa sababu wakati umetumia hela yako imepungua, wale jamaa hawakudhamini tena,
Watakutenga sasa.
watakutenga.
Na kwa wakati huu bado hata ukilala usiku hujaanza kujichambua, kujiuliza maswali, kujiona ni kama labda unahitaji usaidizi.
Nilivyokuambia wakati una deal na ile shame, kitu cha kwanza pombe ikishuka, ukijaribu kukumbuka mambo uliyofanya jana, inabidi unywe ufunike. Ni kama uongo. Kama ulidanganya jana, inabidi leo udanganye uongo mkubwa kidogo ufunike uongo wa jana.
Kufunika ya uongo wa jana.
Pombe kama hivyo hivyo. Ukikumbuka masuala ya jana, inabidi unywe ufunike upuzi uliofanya jana.
Na kazi hii uliweza kufanya kwa muda gani na hali hii?
Nilifanya mwaka 2012, 2013, 2014 mambo yakaanza kuwa kidogo yanayumba yumba.
Yana yumba yumba. Wanaona kama sasa hujiwezi na kazi pia.
Sijiwezi tena. Sasa siwezi, wakiniachia magari yao kama vile siwezi deliver kama nilivyokuwa nafanya mwanzoni.
Marafiki nao wameanza dharau, kwa hiyo inabidi ushuke kiwango. Unajua
Na familia ulikuwa unawakumbuka wale ambao uliwaacha Kenya?
tulikuwa tumeanza kuwasiliana, lakini wakati uraibu uliingia sana, inabidi wakati mwingine nazima simu.
Hutaki kuwasiliana nao.
Taratibu hivi nikabadilisha namba.
Na labda pale ndipo usaidizi ungetokea.
Addiction, the opposite of addiction is connection. Kwa hiyo kitu cha kwanza wakati umeanza kuingia kwenye uraibu, unaanza kujitenga na jamii yako. Ndio maana unaona watu wengi ambao wameingia kwenye uraibu hawakai nyumbani. Lazima watoke wakae mabarabarani, kwenye ma street, kwenye nini, ahame mji akakae mji wa mbali, kwa sababu hataki kuwa accountable, hataki kuulizwa maswali, mbona unafanya kitu hiki?
Kwa sababu ni tabia ambazo haziambatani na tabia za kawaida na hawataki kuulizwa maswali juu ya tabia.
Haziambatani kabisa. Utu umeondoka. Kwa hiyo
Kazi ilipokwisha je?
kazi iliisha. Wale marafiki wakanikimbia. Bana, hatukuwezi wewe, pombe imekuharibu, rudi nyumbani. Kwa hiyo mwaka 2014 kidogo mwili uliuzingua. Nikapata msisimko wa damu, blood pressure. Na sikuweza kujua kama na blood pressure. Kwa hiyo
Kwa vile hukuwa na wakati wa kwenda hospitali kujikagua,
siwezi fanya diagnosis, siwezi kujidiagnose. Mimi nafikiria nastahili kuzimua. Kwa hiyo nikisikia kidogo mwili umeleta matatizo, mimi nakimbia napiga kiroba kimoja.
kumbe ni pombe ndio inaharibu tena mwili.
Kumbe ni pombe. Inaharibu tena mwili. Na baada ya kumuona daktari akaniambia, bana, una kilo nyingi sana. You are 109 kgs. Unastahili upunguze. Lakini kipindi kile sasa siku tusitapunguza kwa sababu nataka kupunguza. It was very involuntary. Kwa hiyo nilikaa sasa viroba vyenyewe vikaanza kuninyonya kwa sababu sasa sina mshahara wa kula nyama kama nilivyokuwa nakula.
Kwa wakati mwingine ulikuwa ukila nyama na pombe, lakini sasa hivi sasa hauna pesa
Nyama na pombe. Kwa hiyo kilichobaki, kwa sababu hakuna addiction ya nyama, ikabidi sasa nibaki kwenye pombe peke yake.
na ni bei nyepesi sana.
Bei nyepesi sana. Jina likabadilika tena. Wakawa wananiita Msomali.
Kwa vile ulikuwa umepungua, umekonda, una afya.
Nimepungua sana na nywele zimecoil. Sina afya. Na mambo yakawa. Nikapata tena mwajiri mwingine Mwarabu. Akawa ameniambia sasa mimi nitakupeleka hospitali kwa sababu najua kazi yako. Alafu baada ya kupeleka hospitali uje ufanye kazi.
Kwa vile kazi yako nayo haikuwa na tatizo, kazi yako bila pombe ni kazi nzuri sana.
Haikuwa na tatizo. Ni kazi nzuri. Matatizo ni pombe. Niliweza kukaa muda wa miezi 3 kama sijanywa. Tena nikanywa tena kabisa. Kumbe afya imedhoofika zaidi, nishapata diabetes na kisukari sasa.
Uko na ugonjwa wa pressure, uko na kisukari sasa, na bado pombe hujakomesha.
Na nina sukari. Na mapafu yanazingua lakini sijui. Kwa hivyo kuna coating ya tobacco hiyo kwenye mapafu. Kwa sababu zile zilikuwa zinaenda hand in hand. Ukitumia hiki lazima utumie hiki kwa wakati mmoja. Na baadaye baadaye kuna jamaa yangu mmoja alikuja, tulikuwa tunafanya naye kazi, akaona huyu jamaa atafia Tanzania, bora nije naye Kenya. Akaja akaniacha Kenya. Ndio nikarudi nyumbani.
Ukarudi sasa kwa wazazi wako, kwa ndugu, ukarudi pale nyumbani kabisa, wakakuona,
Kwa wazazi kabisa. Akaniona wakashtuka. Jamaa alikuwa Tanzania. Alitoka hapa akiwa kilo 100 na sasa hivi ana kilo kama 40. Atakuwa akapata ukimwi jamaa.
wakasema sasa huyu tayari ameambukizwa.
Sasa zile stigmatization zikaanza. Angalia unavonuka pombe, angalia unavosweti, nywele ni mbovu na unyolewe. Sasa mambo yakawa ni mengi sana, ikawa sasa nakimbia kimbia. Napeleka hospitali asubuhi, najaribu kukaguliwa kuna tatizo gani, lakini nikiingia hospitali kule kwenye lab unaona kuna damu inakuepeshwa kidogo, kuna damu inakuepeshwa kidogo inaingia kwenye chumba kingine. Unajaribu kuangalia kama kuna HIV.
Wanaepesha kidogo, hawataki kuambia kwamba tunaenda kujaribu kuangalia.
Tuangalie kwanza, na ilifanyika mara tatu.
Tuone kama ipo tuje tukuongeleshe.
Tu tumwambie bana sasa tutakufukia hivi karibuni. Na hakuamini kabisa huyu jamaa ana HIV. Sababu nimepungua sana.
Huna afya kabisa.
Sina afya. Natetemeka, siwezi kula. Unajua sasa pombe inakufanya sasa huwezi kabisa kula. Na ikawa sasa mara nyingi nakimbia nyumbani kwa sababu hela ya pombe imekosa. Najaribu kufanya shughuli hapa na pale nipate angalau hela, nadanganya hapa na pale. Nikiagizwa kitu nanunua kitu kilichopungua ili kidogo nibakishe balance.
Ubakishe kapesa juu. Wizi sasa umeanza kidogo kidogo.
Na sasa nikajaribu, nikawa najaribu, nakumbuka siku moja nilijaribu nikaondoka nyumbani baada ya kusumbuana na mama kule na mandugu, na nikaja Naivasha. Nikapata hela kidogo, nafikiri ilikuwa kama shilingi 700 hivi. Baada ya kupata shilingi 700 nikanywa pombe fulani pale Naivasha. Ilikuwa kama saa 12 jioni. Kufika Nakuru nikakosea barabara ya kwenda nyumbani Molo. Nikaingia kuelekea kama naelekea Subukia. Kwa hiyo wakati mahali walipomaliza kunipora simu na nini, mahali nilishuka niliona ukuta wa jiwe nikafikiri niko nyumbani. Kwa hiyo mimi nilitembea tu na begi langu nikaenda kama nimeingia kwa wenyewe. Jamaa wakanipiga mob justice kidogo waniue.
Wakadhani wewe labda ni mwizi.
Wakafikiri mimi ni mwizi. Baadaye baadaye wakati pombe imeshuka kidogo nikamwambia jamani mimi si mwizi, pigeni huyu jamaa. Ndio one of my uncles alipigiwa simu, alikuwa hapo jirani, akaja mbio mbio akanichukua akanipeleka nyumbani. Nimeumizwa sana huku.
Kwa hivyo uraibu huu haikuwa uraibu tena. Sasa ni mtego, sasa we ni mgonjwa.
Mimi ni mgonjwa kabisa.
Unahitaji usaidizi kwa vile huwezi kujikomboa kabisa.
Siwezi kujikomboa.
Hujielewi.
Sijielewi. Sasa kidogo natulia tulia, lakini sasa pombe bado inakuita.
Kwa vile mwili wako unahitaji pombe, akili zako, kila kitu kwa mwili kinahitaji pombe.
Hapo bado tutajaribu kutafuta usaidizi mahospitalini kwa sababu hata ndugu na jamaa hawaelewi mbona ninakonda siku kwa siku.
Hawajajua kwamba uraibu huu sasa umekuwa ugonjwa.
Umesababisha kisukari, niko na pressure na sasa bado nina ugonjwa wa uraibu.
Wanakupeleka hospitali kujaribu kuangalia kwamba damu yako kama labda iko na ugonjwa fulani.
Aha. Ndio siku moja daktari mmoja akasema huyu jamaa anaweza akawa na kisukari. Na baada ya kupima ikawa iko 31. Na nikawekwa kwenye dawa za diabetes. Lakini sasa tatizo, zile dawa nilikuwa nazichanganya na pombe.
Na pombe bado. Na basi haziwezi kufanya kazi ukifanya hivyo.
Sasa ikawa siku moja nikapata shughuli fulani, nikaja hapa Nairobi. Wakati nafanya shughuli nikalipwa. Baada ya kulipwa, baada ya kurudi nyumbani, nikaingia backstreet kunywa. Wale jamaa wakanipiga kitu kinaitwa mchele.
Wakakuingizia dawa ile kama sumu ile.
Kala sumu. Nikazima papo hapo. Nilikuja kupatikana siku ya pili yake asubuhi baada ya makaratasi yalikuwepo kwenye pochi yangu yamepatikana mahali nilipokuwa nimelala. My cousin akapigiwa. Akampigia ndugu yangu akaja akanichukua akanipeleka hospitali nikafanyiwa first aid, nikafaulishwa kwenda Molo. Kufika Molo hospitali kama tatu wakanikataa. Ya nne ikanikubali Mediheal. Lakini kwanza huyu jamaa angaliwe kama ana HIV asije akafia huku. Kwa hiyo nikapimwa nikaonekana sina HIV, lakini nilikaa in a coma for 10 days. Siku 10. Sasa jamaa wameanza, hapana, huyu jamaa tupatieni mwili wetu tukafikie kwa sababu ni hela tu mnatupiga. Siku ya kwanza hajaamka. Siku ya pili hajaamka. Madaktari hawalali. Afanywe head scan, labda kapigwa kichwa, afanywe nini?
Jamaa ako kwa koma.
Niko kwa koma. Siku ya 9 ya 10 nikaamka. Nimefungwa mguu mmoja, mkono mmoja, nimepigwa drip mikono yote miwili, wakijaribu kuondoa toxicity.
Inaonekana kwangu kana kwamba hapa sasa ulikuwa umegonga ukuta. Je, nipeleke moja kwa moja. Ilikuwa sasa huu ndio mwisho wako na mtego huu, ukatafuta labda usaidizi ama labda uliendelea tena?
Sasa wakati niliamka hivi nikafikiri bado nimelewa kwa sababu sikuweza kuinua mguu, nikafikiri ni hali ya kawaida. Nisubiri kashuke, nikaendelea kulala. Nikasikia sauti fulani fulani, nikaangalia pembeni nikaona kuna mzee hapa analia. Hapa pia kuna mzee mwingine pia analia. Ndio daktari mmoja akaniambia, unajua kwa ICU wewe, hii pombe utakunywa mpaka lini? Ndio kwanza nikashtuka. Kumwangalia nikaona my grandmother ananiangalia, amefurahi sana, anasema mtoto wetu ameamka.
Afadhali umeamka. Kwa vile mida yetu naona ni kama inayoyoma. Je, kutoka hapo ulienda ukatafuta usaidizi labda, na kutoka kwa kupata usaidizi wewe mwenyewe ukaanza tena kuwasaidia wengine?
Kwanza kitu cha kwanza kilichofanyika ni kwamba baada ya kutoka pale nilitafuta tobacco wakati niko kwenye ICU. Nikaangalia sura yangu nikaona sioni, ndio nikaelezea kwamba niko hospitalini.
Ulikuwa ukitafuta tobacco tena uendelee?
Niendelee kwa sababu nifikiri bado nimelewa.
Baadaye niliweza kutoka hospitali, although nilikuwa nimeaccumulate bill kama ya 1 million. Kwa hivyo lazima watu wangefanya fundraising nyumbani, Watafute ili waweze kuclear bill.
Watafute harambee tena.
Siku ambayo walikuwa wanafanya harambee, mimi tayari nilikuwa nishalewa. Kwa hivyo tulipatana na watu ambao walikuwa wanaenda kunichangia nikiwa nimelewa. Kwa hivyo wengine wakageuza, wakasema hatuwezi kumchangia mlevi sisi. Kwa hivyo tena ikawa ni aibu tena kwenye familia. Hapo baadaye ndio nikawa sasa nimekunywa sana, watu wanazungumza mengi. Ikawa sasa
Nani alikukomboa sasa? Nani ambaye alikwambia sasa unahitaji kwenda katika kituo cha kujirekebisha na ukaona kweli unahitaji?
My brother alikuja akaona. Kwa sababu nilikuwa nishapata kitu kinaitwa suicidal thoughts. Sasa nataka kujiondoa uhai kwa sababu naona nimesumbua jamii sana. Sasa naona siwezi badilika. Nishafika rock bottom, yani nimefika mwisho, bora niwaondokee. Ndio akampigia jamaa moja, nikapelekwa kwenye rehab. Rehab nikaa muda wa miezi 9. Nikijaribu kung'ang'ana na ile hali mpaka nikajikubali, mwili ukajikubali, na ikawa sasa Mungu anaweza akanikomboa. Na nikakubali kabisa.
Kabisa. Na baada ya kujikomboa ni nini tena umefanya kukomboa wale ama vijana ambao sasa wako katika hali huu? Kwa vile hali kama hii, samahani. Kwa vile wewe sasa ushagundua kwamba ni mtego ambao ni ugonjwa. Wengine ambao hawako pale hawana kuelewa kwako.
Mimi kitu cha kwanza nilifanya baada ya kutoka kule rehab ni niliandika historia yangu kote ambako nilikuwa nimepitia bila kuona aibu, ili nijaribu kusaidia jamaa ambao kidogo wamejifukia kwenye yale maneno, kwa sababu wanaona aibu ya kwamba jamii haiwezi kawasamehe, labda wanaona kama wamefanya mambo mengi ya aibu. Kwa hiyo wanakaa kila wakati wako na kitu kinaitwa secret frustration. Unapata mzazi pia analia kule, mzazi anakuficha. Kuna wakati hata mimi mama alikuwa ananificha kwa sababu hataki ndugu jamaa waniona
Wageni wakija unaambia wewe nenda kule jikoni tunakuletea chakula.
wakati mwingine utapigwa hata utapewa hata 200, jifiche na hapo.
Nenda utafute kako.
Enda utafute kitu yako ili ulale huko kwanza, utakujiwa. Lakini nikagundua kwamba ndio wazazi wengi wanafanya mambo kama yale kwa sababu hawajui waanzie wapi. Hiki ni kitu cha kawaida, uraibu ni kitu cha kawaida na ni ugonjwa ambao unatibika. Kwa hiyo nikaamua kuandika historia yangu bila kutoa hata chepe cha aibu.
Bila kubakisha chochote. Naambiwa kwamba muda wetu tena umeenda kabisa na tena umekatika. Kwa wale vijana ambao wanaanza kujaribu tu uraibu huu wa pombe, ni neno gani ungependa kuachia asubuhi ya leo?
Kitu cha kwanza ningependa kusema ni kwamba addiction is a swift thief. Itakuiba katika. Kuna mtu anaweza akawa addicted ndani ya siku 2. Kuna ambaye atakuwa addicted ndani ya siku 5 na kuna ambaye atakuwa addicted kama mimi baada ya miaka 11 ya kunywa pombe.
Sasa afadhali wasijaribu ama wakinywa wanye kwa wastani
Afadhali usijaribu kabisa, usijaribu.
kabisa, waachane nao.
Wachana naye.
Na yule je ambaye sasa yuko kwenye mtego, ni mateka kabisa, ungependa kumwambia nini kama anakusikiza wakati huu?
There is hope. God restores. The intensity of the damage is not a bother. Mungu haangalii umefikia kiwango, umetoka meno, umefanya nini? Hayo sio matatizo kwa Mwenyezi Mungu. Anaweza akakubadilisha akakutoa katika ile hali. Cha msingi ni kukubali kwamba nina tatizo. Cha pili, omba msaada.
Omba msaada. Familia na jamaa kama walikukubali wewe, wale ambao sasa wako na mraibu ambaye anaelekea huko, ungependa kuambiaje?
Kitu cha kwanza, mraibu kwanza aoneshwe mapenzi. Mvuteni karibu. Jaribu kila wakati kumuonyesha kwamba ile hali inaweza ikabadilika. Kitu cha pili, tafuteni vipindi kama hivi, mruhusu aone
Ajue kwamba mtu anaweza kupona.
mtu anaweza kupona.
Asante sana Kamau.
Yeah.
Nashukuru sana. Natarajia kwamba visa vyako ama kisa chako kitawafikia wengi na waweze pia wao kujikomboa, na jamaa wao wanapokutazama wajue kwamba kuna tumaini kabisa. Asante sana, tunashukuru kwa kuungana nasi katika kipengele hiki. Ni TV47 Macheo, bado tuko hapa. Tutarudi baada ya muda mchache tu na mitindo ambayo imegonga vichwa vya habari wiki iliyopita na hata weekend iliyopita. Mwenzangu Sulei Soladipo atakuwa akiungana nasi tena. Kumbuka unaweza kuendelea kuwasiliana nasi katika mitandao yetu ya kijamii TV47 KE, hapo katika mtandao wa Facebook TV47 KE, mtandao wa Twitter na pia katika tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke. Wasiliana nasi, uliza maswali yako, tukiendelea na TV47 Macheo. Usiende mbali, usiondoke, tuna mengi zaidi. Naitwa Corazon Safan.